Hii ilikuwa barabara ya mashamba. Barabara ya mjini ni mita 30 au 60?
Barabara kubwa kwa sasa ile ya Arusha ni 60. Kwa hiyo inayoenda kuingia kule haiwezi kuwa kubwa kuliko barabara kubwa ya Arusha.
Kwa standard za upimaji na upangaji inatakiwa barabara ya mita ngapi?
Hii ni 30.
30.
30. Kwa hiyo tunaenda hapa.
Labda nani kule hapa kwenye reli hapa hapa. Yaani hii reli ni Ndio, yani
Ni proposed, yeah. Inapita ndani ya eneo la jeshi. Inapitia upande wa kule juu.
kwa inapita ndani ya jeshi.
Itapita ndani ya eneo la jeshi.
Itapita ndani ya eneo la jeshi.
Maana hiyo ni
Kwa hiyo wakati mnakuja kwa identify eneo la jeshi, mtaondoa hili eneo la reli. Mtaliondoa, maana lazima liwe huru. Si ni mipango ya serikali ya baadaye. Sasa hii reli mtaiondoa kwenye eneo la jeshi au litakaa hivyo hivyo ndani ya eneo la jeshi?
Itapita tu ndani ya eneo la jeshi.
Reli ya abiria. Reli ya
Tukitoka kama Lugalo pale tunapita tu.
Yuko wapi?
Yuko Njombe.
Yuko Njombe. Sasa hapa anajengaje Njombe na hapa? Anaishi hapa?
Hapana, haishi hapa.
Una kibali cha ujenzi?
Document zote alikuwa nazo yeye.
Wewe ni contractor?
Hapana, ni fundi wa kawaida, ni mchunga.
Sasa Rose umemjuaje? Yaani Rose haishi hapa. Lakini anajenga hapa.
Ndio, nilimfahamu kwa kupitia shemeji yake
Ambaye ni nani?
ambaye yeye anakaa Ndachi, nani Kidachi.
Nataka unipe simu ya huyo aliyekuajiri kujenga. Unayo simu yake?
Ya namba yake ya simu nayo.
Leta simu yangu.
Anaitwa Rose.
Rose. Tusikie anasemaje. Kama alipata kiwanja kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yupo hapa?
Na mkuza matuamba
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sina tatizo, nitamsubiri.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please try.
Rose Kapoma.
Ndio.
Yeye kule anafanya kazi? Njombe.
Ndio, ni mtumishi wa umma.
Mtumishi wa umma. Alikaa hapa nini? Hapa panaitwa nini?
Ndachi.
Tacha. Sasa naye anaweza kuwa anasoma kwenye Truecaller. Mpigie wewe. Anakupigia?
Ni mtu mwingine.
Kimpigia wewe fundi wake atapokea. Piga.
Piga sema kuna mgeni anataka kuongea na wewe.
Huyu jamaa anaweza.
Simu una
Rose, ujambo? Mbona anakata sasa? Na mimi nataka kumpa ujumbe mzuri tu. Mimi naitwa Lukuvi.
Ah, shikamoo.
Marhaba. Wewe ni mtumishi wa nini huko Njombe?
Afisa maendeleo ya jamii.
Ulikuwa Dodoma zamani?
Hapana.
Niko kwenye jengo lako hapa, sijui Chidachi, Ndachi.
Eh,
Ni jengo lako?
ndiyo.
Sasa umeamua kuhamia Dodoma au?
Nitakuja siku.
Sasa mbona ninataka nione hati yako, nione kibali cha ujenzi. Mbona wao mafundi hawana kibali cha ujenzi? Una kibali cha ujenzi?
Sijajua kwa sababu mimi niko mbali.
Sasa anayetoa pesa za ujenzi si ni wewe?
Ndiyo.
Sasa tukivunja hili jengo si utapata hasara? Wewe si unajua mtumishi wa umma hujengi mahali mpaka wewe umemiliki, halafu umepewa na kibali na manispaa cha ujenzi. Si unajua hiyo utaratibu?
Ndiyo.
Sasa kwa nini umeamrisha kujenga bila vibali?
Yaani samahani mheshimiwa. Waliniambia kuwa bado hawajanani kibali kwa sababu pembezoni mwa mji.
Ndio sheria inavyosema. Sheria haikusema pembezoni mwa mji watu wajenge. Hapa ni mjini. Nani aliyekuuzia hili eneo?
Ni mzao hapo jirani.
Anaitwa nani?
Nimemsahau jina kidogo kwa sababu ni muda.
Mzawa. Sasa mzawa tu unanunua eneo kwa mzawa? Unayo makaratasi yote ya kuuziwa na kila kitu hapa,
Ninayo.
na aliyekuuzia nitampata kwa majina yake yote. Haya, lini utaniletea mimi hayo makaratasi yako? Nataka kujua nani amekuuzia ile eneo.
Hebu naomba nifanye utaratibu, labda mdogo wangu atawasiliana hapo na watu wa ardhi au
Atawasiliana kuleta hayo makaratasi? Haya, muone mtu anaitwa Kamonga au Mafuru
nani ofisi ya nani ya ardhi?
ardhi, mkuu wa idara au afisa ardhi.
Haya, sawa, asante.
Lakini usiendelee kujenga, nasimamisha leo.
Haya, haya, haya.
Mwambie huyu fundi wako aache kujenga. Sawa?
Haya, sawa. Sawa, haya. Haya, asante. Haya.
Mwenyekiti? Nyinyi mliuziana kwa mwanasheria au kwa mwenyekiti wa mtaa? Amekata.
Kwenye dakika kadhaa. Natosha sana.
Haya, ambizaneni. Ukitaka hasara ningeandika vunjeni. Lakini nimeandika nini?
Simamisha ujenzi.
Sasa waambieni watu wote wasimamishe ujenzi. Nikikuta wanaendelea sasa nitakuja kuvunja na greda. Sawa? Nimeandika nikiwa na akili. Kwa hiyo nikikuta yanaendelea haya nitakuja kuvunja. Hatua ya pili nitaamua niandike vunja.